Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona hapa watu wa Wasafi wameweza kuongelea issue nzima ya Harmonize kuonekana ananunua vyeni pia Marekani. Sasa hivi naona ni mwendo wa kulipizana tu.
Amenunua cheni. Yes.
Ulichokifanya na mimi nakifanya.
Kuna kipindi fulani timu Zalo waliwahi kupost kwamba Harmonize huwa anamwiga Diamond Platnumz kwa kile kitu anachokifanya. Wakaongelea masuala ya album, Diamond kwenda South Africa na Harmonize akafunga safari kwenda Nigeria, kurudi kwenda Diamond kwenda Zanzibar, yeye na akarudi akaenda Nairobi. Kwa hiyo afu kutoa nyimbo anakuwa vile akishatoa Diamond naye anafanya. Kwa hiyo wanadai kwamba hata kwenda kununua cheni vile kwenda huko Marekani na kwenda kununua hizo cheni amemwiga Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond pia alipokuwa kule kipindi ameenda kwenye tuzo za BET ndo aliweza kubahatika akanunua macheni majitu jitu mengi mengi. Kwa hiyo na Harmonize pia ameonekana kule akifanya mahemezi akinunua macheni. Kwa hiyo tutegemee pia Konde Gang wasanii wao kuletewa cheni kama Diamond alivyowaletea cheni wasanii wa WCB.
Wewe unasemaje, ni kweli Harmonize anamuiga au kila mmoja anacheza mechi zake?
Kila mtu anaweza, kwa sababu unajua ni kwamba sometime vitu ambavyo vitaka labda nchi hii havipo, alafu umepata opportunity ya kutoka nje ya nchi, alafu wewe unatamani kuvipata vile vitu. Kwa hiyo unakwenda kule kule kwa sababu kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo anafanya vitu kwa sababu vinapatikana. Anasema sasa nirudi kweli kutoka nirudi Marekani wakati nilikuwa nataka kuchukua cheni, nirudi hivyo hivyo bila kuchukua cheni. Kwa hiyo inabidi achukue. Ndio maana akaamua mshikaji naye kununua, sio kwamba eti anamwiga Diamond.
Bwana, hebu tuangalie hapo video sasa ambayo Harmonize kaweza kuiposti.
Mariga Eric, what's up? Money talk, you know. No fake details, you know. Fuck everybody. My brother.
What's up, what's up?
Counting a lot of money, bro.
My boy cashing out over here.
So kama ambavyo tumeangalia, watu wengine wanasema ya kwamba eti oh, cheni zenyewe unatoa dola 20 20, wenzako walikuwa wanatoa dola 100 100.
Kwamba
Lakini zote si ili mradi idadi itimie.
useme tu ni kwamba
Yaani kama lengo ni milioni 5, ukitoa za dola 20 20 na mwingine akatoa dola 100 100, si ili mradi milioni 5 zifike.
Labda watu wanahisi labda yeye amefanya kuwa dola 20 20 ili ziwe nyingi. Unajua sisi wabongo kujua pesa kuifuatilia kwamba naye anatoa madola yani kumbe ni dola 20 kuna dola 10. Kwa hiyo mwamba ameamua kutoa dola 20 20, kwa hiyo kupata dola 100 mpaka apate atoe noti 5. Kwa kupata dola 100, dola 200 mpaka atoe dola 10. Una zile ndo anakuwa kwa hiyo Diamond alikuwa anatoa toa mia mia kama 50 hivi. Kwa hiyo Diamond,
Ah, ndugu yangu. Yeah. Yaani wewe Wasafi bwana, eti Diamond eti alitoa dola
Mimi sio Wasafi, dola kama not kama 50 hivi pale, alafu za dola mia mia. Kwa hiyo hapa lazima wakina Baba Levo watupe vijembe, na sio kama wameshatupa vijembe. Baba Levo anakwambia anauziwa si goroka, si ni nini, macheni ya ovyo ovyo. Hizo ni cheni hizo. Ana vihela vyenyewe vidogo amevichenchi, aweze kununua vicheni, unajua zile. Kwa hiyo Baba Levo amekandia, ameshaona na amempondea kwamba amejitahidi naye kujichanga changa, lakini hela zenyewe anazitoa ni hela ndogo ndogo sana, dola 20. Ile dola 20 hela nyingi sana, karibia 50,000 bongo bongo.
Yeah.
Sasa 50,000 mtu anatoa, sema tu ni kwamba tu anamchukulia mshikaji wa kawaida, lakini Harmonize ana pesa na anaweza kuafford. Unajua mtu anaenda kwenda Marekani kwa miezi miwili kule, japokuwa zijaisha, ndo kwanza ana kama siku ya 4 leo. Bado tu mwamba lazima tumappreciate kwamba yuko vizuri. Pesa ipo, yani hana stress yoyote. Sema tu haters ndo mnasumbuka.
Huyu hapa akaja akasema kwamba Harmonize kanunua cheni mpya jamani, kwa sababu kwamba si alisema haoneshi hela wala anachomiliki.
Kwenye wimbo wake wa Teacher.
Imekuwaje sasa?
Nachojua masela huku mtaani kuna ziki, ndo maana silingishi hela wanavyovimiliki.
Wala anachokimiliki machin ma
Mafumbo andika kwa dela, sisi tunataka muziki, mwanangu asindelela.
nataka muziki mara 10 mwanangu Cinderella yapendagi makiki teacher.
Was they call me kids, hey teacher.
Umeingia sasa kwamba elewa aliimba silingishi hela, sasa hapo si ananunua. Umeingia sasa kwamba unaongea nini wewe? Anasema sio hela hizo zinahesabiwa, kwani cheni sio moja ya kitu anachokimiliki. Umeingia sasa kwamba acha uboya wewe, mbona anaimbaga wingi tu.
Mwingine sasa kwamba si amesema alingishi hela imekuwaje? Kwa sababu kwamba anajikosha pesa kakopa huyo. Kwa sababu kwamba hata $1000 hazijafika hizo. Kwa sababu kwamba angekuwa Diamond kaposti hivyo, watu walisema ni ushamba, ila Harmonize utaona sasa. Umeingia saa kwamba dola 20 20 da ise tumepigwa. Umeingia saa kwamba atakufa huyo kijana, kuiga tembo kunya mavi, mwishowe ni kupasuka matako. Kwa sababu kwamba kwa shofu anaweza sana, ila kwa shoza kwenye ukumbi ni 0 plus.
Baba Levo anakuambia unashindana, unataka kushindana na Rayvanny. Rayvanny anachukua ukumbi juu na chini, yani chini watu juu watu. Sasa yeye Rayvanny anakuwa wakati anaimbia wapi? Katikati mledi kwamba juu watu na juu watu chini watu. Alafu unataka kushindana na Rayvanny. Rayvanny ni kiboko yako. Kwa Baba Levo anamwandama sana mwamba, mnaweza kuja siku moja limpiga hata makofi. Jeshi. Baba Levo endelee tu kulidisi wakati yeye hata alimuongelea kwa mabaya yoyote.
Jeshi.
Jeshi takuja limpiga makofi, aanze kujilaumu, si vijana siku hizi si wakorofi. Kwanza umemchokoza. Vijana siku hizi si wavuta bangi, hamna, wewe umemchokoza. Kila siku unamwandama, unamwattack kwa maneno.
Kwa sababu kwamba hivi Baba Levo waga na cheni kweli?
Hiyo anazo zile za kawaida labda.
Sasa kwamba sasa mbona kuna dola 20 20 hapo da, anasema kwamba kazingua kinyoma, ingebidi ziwe dola 100 100 tu. Kwa sababu kwamba ila hizi siasa za mziki bwana ni hatari sana. Akina Chibaba walimuona Mondi ananunua cheni kama hiyo, waliponda sana wakasema ni ushamba na walingishia hela. Oh, mara wasanii wanaojielewa hawawezi kufanya huo ujinga. Sasa imekuwaje tena hapo, atasema nini?
Waga wanasahau.
Wanakuwa wanawapa wakati mgumu machawa wao.
Wanajisahau sana yani hapo mwisho wa siku naye wewe ulisema kwamba eti yaweza kalingishia chini zenyewe hizi ni nini, eti nani yule mwamba yule Ustaz Juma kwamba eti ananua cheni, eti cheni, eti unalingishia eti mtapata kansa. Kansa una hela wewe. Nampenda sana Ustaz Juma, namsoma na mwamba kwamba eti unalingishia cheni. Diamond ainua cheni eti milioni unangekuwa na milioni 117 wewe. Maukite kabisa atoke Maukite. Maukite umwachie hivi Maukite. Kwanza tunakusha utaposti sana. Lakini mwamba naye pia kanunua cheni, afu yeye anamkubali sana Harmonize na anamkubali sana.
Je, nilikale mkubali hata toka ipo Wasafi.
Kwa mpaka si bado anamkubali sana. Ndo msanii anayesema anajua mziki, anaimba vitu ambavyo ni fact, vipo vinaishi, vinadumu, lakini sio Diamond Platnumz ananunua macheni afu anamwachia mfanyakazi. Ungekuwa na hela kununua cheni ungemwachia Maukite. Achana tu na Maukite, huyo Johnny Joe mwenyewe.
Huyo nani?
Ulimwachia huyo Johnny Joe. Ulimwachia naye akaenda kwa sababu hauna hela.
Jamani, mjinga sana.
Ni hatari sana huyo jamaa, ni moto sana.
Huyo Johnny Joe.
Achana na Maukite. Unaachia wafanyakazi ambao ni mahiri, nchi nzima inawalilia.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitopitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.